Mbunge wa Ugunja Opiyo Wandayi anapendekeza marekebisho ya sura ya 6 ya katiba na sheria ya uchaguzi ili kuwafungia nje wote waliotajwa kwenye sakata za ufisadi. Wandayi anapendekeza kuwa washukiwa wa ufisadi wasimamishwe kazi hadi pale mahakama itakapoamua kesi zao, na iwapo watapatikana kutokuwa na makosa basi wafidiwe kipindi ambacho hawakuwa kazini. Wandayi anapendekeza washukiwa wasiteuliwe kushiriki kwenye uchaguzi mkuu ujao.
Such officers will be required to relinquish office pending clearance by the courts. By the same token, persons who are facing corruption charges in court will be barred from being nominated as candidates for elective positions. I am concerned that as a country, and despite the very progressive Chapter 6 of our Constitution, we have tended to believe that people of no integrity, people who are corrupt, can implement integrity and anti-corruption laws when elected to leadership positions.